Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, ni muda ambao ni sahihi kabisa wewe kujuzwa mambo gani yanaendelea katika jamii tuliyopo sasa, lakini pia mastaa zako wanafanya jambo gani. Kisha msingi ni kuungana nami kwa sambamba katika hii video, lakini pia kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili uweze kupata habari zote punde zinapokujia. Lakini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, ukitufollow nasi tutafollow back. Lakini pia kama una ujumbe, ushauri na maoni unaweza ukatuachia huko. Unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kwa baadhi ya wasanii wetu ama kwa asilimia kubwa ya wasanii ambao tunawaona katika kiwanda cha burudani, kuna watu wengi ambao wanafanya mambo hayo yanakuwa. Unajua mpaka video inapendeza, mpaka mtu tunamuona anafanya maonyesho maeneo tofauti tofauti, anapendeza, lakini kuna watu wengi nyuma ya pazia ambao huwa wanafanya mambo hayo yanajitokeza, huwa hawasemwi. Na wakati mwingine wao wanatambulika, lakini si kwa kiwango kikubwa kama ambavyo msanii anatambulika. Lakini Harmonize ameona isiwe hivyo, acha awaweke hadharani na awajulishe watu ambao wanafanikisha baadhi ya mambo yake. Hii inaweza ikawa ni sehemu ya furaha yake, ama inaweza ikawa ni sehemu ya kuwaonyesha watu kwamba hakukosea kufanya maamuzi aliyoyafanya. Siku chache zilizopita wengi walihisi Harmonize Konde Boy Tembo himself kwamba anaendeshwa na hisia za kimapenzi kufanya maamuzi aliyoyafanya, lakini leo amekuja kututhibitishia kwamba maamuzi yake yalikuwa sahihi na hakukosea. Tunafahamu wengi yupo Uturuki na ameshaonyesha baadhi ya videos ambazo ameonyesha akiwa anashuka Uturuki, mapokezi aliyokuwepo akiwa na DJ7 ambaye ni DJ wake, lakini pia namna ambavyo watu wamempokea Uturuki ni jambo jema, tunasubiri tu show itakuwaje na stuff kama hizo. Sasa kumbe kuna siri bwana kwenye hiyo safari, huenda mwamba angeikosa, angemiss kabisa hiyo safari kwa sababu hakukuwa na visa ya kumfanya atoke Tanzania kwenda Uturuki. Hivyo kuna watu ambao ndo maana nasema wako nyuma ya watu hawa maarufu wanafanya kazi kubwa sana. Harmonize akaona si vema abaki na sifa zote mwenyewe, acha awamegee na kuwajulisha watu juu ya sifa ambazo watu hawa kwa namna moja ama nyingine wamechangia kukamilisha safari yake. Hii imekuwa ishu kubwa sana kwa upande wake. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare moja kati ya videos ambazo wengi hawakutarajia kuziona, lakini tayari ndio uhalisia wenyewe. Kwanza ameshare video ambayo inamuonyesha meneja wake mpya ambaye ni Frida Kajala akiimba wimbo wake mpya huu ambao ameuachia siku ya jana unaoitwa Deka, ambao na yeye mwenyewe ni main character humo ndani bwana. Kajala akahusishwa kwenye baadhi ya mistari na alikuwa anauimba. Sasa kashare hiyo video ambayo Kajala alikuwa anaimba na kuandika caption nzito kidogo, na hapa ndipo tukajua kwamba kumbe kuna watu wengi wanaohusika katika kufanikisha safari, maonyesho na shows mbalimbali ambazo wanakuwa wanafanya hawa wasanii wetu. Harmonize aliandika, "Finally my sound can make my best friend happy again. Oh my God. God, you are so powerful. Thanks to everyone who prayed for me. Trust me, this song have changed my life. I'm so happy boy now, even for this video. I love you. I respect you, my woman and my manager Kajala Frida. Thanks for making sure that I got my Turkey visa on time. I was almost to miss it. Big team did it. Mjerumani, Chopa TZ, oea unadekea wapi? Turkey on my way." Akimaanisha kwamba finally my sound can make my best friend happy again. Oh my God. Haya anamaanisha kwamba oh Mungu wangu, hatimaye muziki wangu unaenda kumfanya rafiki yangu kipenzi anakuwa na furaha tena. God, you are so powerful. Thanks to everyone who prayed for me. Mungu una nguvu sana. Asante kwa kila mmoja ambaye aliniombea ama ambaye aliomba kwa ajili yangu. Trust me, this song have changed my life. Sema niaminini mimi, huu wimbo umebadilisha maisha yangu. I'm so happy boy now even for this video. Nasema saizi nimekuwa kijana wa kiume mwenye furaha zaidi hata kwa hii video tu ambayo ameishare Kajala.
Anasema I love you, I respect you, my woman and manager Kajala Frida. Anasema nakupenda na kuheshimu mwanamke wangu na meneja wangu Kajala Frida. Thanks for making sure that I got my Turkey visa on time. Asante kwa kuhakikisha napata visa yangu ya Uturuki kwa wakati. I was almost to miss it. Big team did it. Nilikuwa karibuni niikose, lakini timu yangu kubwa imefanya nifanikishe hili. Mjerumani na Chopa na washukuruni sana. Oya, unadekea ukiwa wapi? Hii ni moja kati ya caption ambazo aliziweka Harmonize, na kupitia caption hiyo ndipo tukajua kwamba kumbe kuna watu ambao wameipambania visa yake ya Uturuki. Aliandika muda mrefu kwamba atakuwa na show huko, lakini inasemekana ama inaonyesha kabisa kwamba katika ufuatiliaji wa hiyo visa haukuanza haraka kama vile ambavyo labda tulitarajia, na ndo kitu ambacho kimemfanya leo hii Bwana Harmonize akatujuza ama akatueleza kwamba ni kwa kiwango gani, ni kwa namna gani watu wamehusika, wamepambana kuhakikisha visa inapatikana. Nikukumbushe tu kwamba hii ni mwanzo wa show yake ama ni mwanzo wa ruti yake ambayo alitangaza nje ya Afrika, kwa sababu alisema the world tour ambayo anasema angefanya katika nchi tofauti tofauti duniani, na alishaanza Kenya, alishafanya tayari. Saizi ndo anaanza Uturuki na baadaye nchi nyingine zitafuata. Sasa kumbe katika kushughulikia visa, unafahamu so kila nchi ni rahisi kuingia kama tunavyofikiria. So lazima kuwe na visa, uombe mapema katika ubalozi husika, ujibiwe mpaka utakapokuja kupata majibu. So hiki ni kitu ambacho Harmonize ametufanya sisi kufahamu kwa kile kinachoendelea. Kumbe Kajala ameshaingia kazini mapema na anashughulika ipasavyo kuhakikisha msanii wake anapata kile kinachohitajika kwa wakati ili kwenda na ratiba husika sambamba na kuhakikisha safari zinafanyika kwa wakati. So hongera kwa timu nzima ambayo yeye ameimention hapo, ameshaitaja akamtaja Chopa, huyu ni bosi wake kitambo na ni mtu ambaye yuko bega kwa bega na Harmonize kuhakikisha mambo mengi yanafanikiwa. Lakini Mjerumani ni meneja wake muda mrefu, amekuwa naye kwa kipindi, na pia naye ni moja kati ya watu ambao wanahakikisha anafanikisha kazi zake kwa wakati. Na meneja mpya ambaye ni Kajala, nadhani kama ulikuwa ufahamu kwamba tayari ameshaingia kazini, basi chukua hiyo. Na Harmonize ameamua kutujulisha vema kwamba ni moja kati ya watu ambao wameshughulikia upatikanaji wa visa yake kwa wakati kabisa. Ni jambo jema na la kujivunia. Nini maoni yako? Acha comment chini hapo, lakini pia tusisite kumwombea kwa sababu anaiwakilisha Tanzania huko Uturuki. Show yake leo ifanikiwe vema na iwe ni moja kati ya show ambazo huenda zikaacha hata historia katika maisha yake. Acha comment yako na mimi nitapita nayo moja kwa moja ili tuende sambamba katika kila video itakayowekwa hewani. Hii ni Hatua TV. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV na kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki, pia kutufuata Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.